Na hii ni Page Entertainment by the way. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Tuko na burudani na tunavuka mipaka kidogo. Leo nataka nikufahamishe kuhusiana na Michael Bakari Jordan. Just in case nimekuvuruga, anaitwa Michael B. Jordan. Okay? Huyu ni mwigizaji kutoka Marekani, lakini pia ni mtayarishaji wa filamu, halafu pia ni mkurugenzi wa filamu. Alizaliwa ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 9 mwaka 1987 huko Santa Ana, California nchini Marekani. So design ni kama ana miaka 33 mpaka sasa. So kutokana na kushiriki kwake kwenye tasnia ya filamu, kiasi cha pesa ambacho anamiliki mpaka sasa ni kama dola milioni 25. So kibongobongo tusisumbuane, unaweza ukacheki kwenye calculator. Baada ya miezi kadhaa ya tetesi, mcheza filamu huyu maarufu nchini Marekani Michael B. Jordan amethibitisha bwana kuwa na mahusiano na Lori Harvey. Acha kabisa. Wawili hawa wamezungumzia kuhusu mapenzi yao kwenye kurasa zao za Instagram. Niamini mimi, na ilikuwa ni siku ya Jumapili. Halafu wakona sio kesi, wakaamua kutushirikisha kabisa wananchi picha zao ambazo wanapiga wakiwa kwenye mahusiano yao katika kurasa zao za Instagram. So Jordan ambaye amekuwa msiri sana kuhusu maisha yake ya mapenzi ama mahusiano, alikuwa ni mtu wa kwanza kutushirikisha wananchi picha yao kwenye Instagram, na tunafahamu kwamba katika mahusiano yake kulikuwa na tetesi eti kwamba jamaa huwa adeti kabisa na wanawake weusi, so ilikuwa na deal na watoto wa kizungu tu, but this time around ni kama yuko na black. Tunafanyaje? Fresh kabisa. Side B kuhusu mpenzi wa Michael pia ambaye anafahamika kama Lori Harvey ni kwamba ameshawahi kutoka na Memphis Depay. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Manchester United. P Diddy kashawahi kupita, Trey Songz pamoja na Future. Na hii ni listi fupi kabisa ambayo haijanichosha sana kuichimba. Michael B. Jordan alitangazwa kama mwanaume mwenye muonekano mzuri zaidi duniani, na hii ni kwa mwaka jana 2020, 2020. Mcheza filamu Michael B. Jordan mwenye umri wa miaka 33 alionekana katika picha moja ya Snap na Harvey, na hii ni kabla ya kuonesha kwamba anambusu. Anambusu. Alimshirikisha Harvey picha hizo pamoja na mpiga picha Leo Volsi. Sasa Harvey ambaye aliasiliwa na Steve Harvey baada ya kumuoa mama yake mwaka 2007, Marjorie Bridge, alitushirikisha wananchi picha hizo akiwa na Michael B. Jordan dakika chache tu baadaye. I'm Innocent Mashauri kutoka peji ya burudani. Hii ni Mwananchi Digital by the way. Next time.